Na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kukata shati, na shati la kitenge litakuwa la mikono mirefu. Ya, litakuwa la mikono mirefu. So kitu cha kwanza kwenye kitenge chako lazima ukikunje mara mbili. Sawa? Lazima ukikunje mara mbili kama hivi. Na shati hili ni la vifungo eh? Ya, ni la vifungo, yani vishikizo. Kwa hiyo ukishakunja mara mbili hivi, sawa, ukikunja mara mbili hivi lazima uangalie vipimo vyako vinakuwaje. Shati hili lina kifua cha 40 na kifua cha 40 kiko hapa. Hapa, yani 40 mara mbili kuigawa mara mbili inakuwa 20, 20 kuigawa mara mbili tena inakuwa 10. Kwa hiyo shati tunaligawa mara 4. Sawa, mara 4. Kwa hiyo shati linagawika mara 4. Kifua chake kinagawika mara 4. So kinachofuata hapa, ukishakunja hivi, kinachofuata kwa kuwa ina vifungo, sawa eh? Kwa kuwa ina vifungo hapa unatakiwa upime nchi. Wengine wanaweka nchi mbili, wengine wanaweka nchi moja, wengine nchi moja na nusu. Mimi naweka nchi moja na robo tatu. Sawa eh? Nchi moja na robo tatu. Napima nchi moja na robo tatu hadi mwisho. Nchi moja na robo tatu hadi mwisho. Sawa. Unaweza ukajiuliza hii nchi moja na robo tatu naipima hapa ni ya nini? Sawa eh? Hii nchi moja na robo tatu tunayoipima hapa ni kwamba shati lazima liwe na kama ina vifungo, kwenye vifungo pale panapokuwa pamebandikwa vifungo huwa kuna sehemu pamepishana hivi. Sawa eh? Kuna sehemu pameingiliana, yani pamepishana hivi. Hii inakuja chini na hii inakuja juu. Kwa hiyo ndio sehemu hii hapa ya kuwekea nini vifungo hivyo na vipishane. Kwa hiyo sehemu unaikunja hivi. Sawa, na yenyewe unaikunja hivi. Unaikunja na yenyewe mara mbili kama hivi. Kama tulivyokunja mara ya kwanza, unakunja pia mara nyingine hivi. Unakunja hadi mwisho. Ukishakunja hadi mwisho, hapa sasa unaanza kupima shati lako. Kwa hiyo unapimaje? Hapa tumeweka nchi moja na robo tatu. Kwa hiyo hapa itakuwa ni hapa hivi. Kwa hapo napima, naweka hapa hizi alama kwa niaba kwamba nije nianzie vipimo vyangu hapa hapa nilipoweka hii alama. Sawa eh? Baada ya hapo unapima, tumesema ni kifua ni 40. Naanzia hapa 40, mimi huku nimezidisha, sawa eh? Nimezidisha huku kwa niaba kwamba hii 40 nitakuja ni seti vizuri si muda ule wa kukata shati langu au kama ni nashona, yani tuseme nini, kuhakikisha, ya tunasema kuhakikisha. Kwa hiyo 40 iko hapa. Huu uliobaki huku, huu wazi uliobaki huku, hapa ndo utakachokuja kupishana zile pembe, zile pande mbili zitakuja kupishania hapa. Na hii tunaokata ni upande wa mbele, sawa, wa shati, ni upande wa mbele wa shati, nilikuwa sijawaambia. Kwa sasa urefu wetu wa shati ni 28. Sawa, 28 hii hapa. Sisi tutakata kwenye 28 na nusu kuacha kipande huku cha kushonea. Kuna wengine wanakata 28 kabisa alafu wanafidia kwenye upande wa nyuma. Lakini mimi hapa naweka 28 na nusu. 28 na nusu iko hapa, naweka alama. Huku pia napima 28 na nusu itakuwepo wapi? 28 na nusu itakuwepo hapa, naweka alama. So imeishia 28 na nusu. Kwa hiyo sasa tunaanza sasa kupima nini? Tunaanza sasa kupima nguo yetu kama kawaida. Hivi ndio vipimo: urefu 28 na nusu, upana au kifua inakuwa hiki hapa. Upana kuanzia upana na hips inakuwa hii hapa. So tuanze sasa kupima shingo. Shingo hapa tunaweka nchi tatu. Sawa eh? Shingo tunaweka nchi tatu au tuweke nchi tatu, tuweke nchi mbili na robo tatu, sorry, tuweke nchi mbili na robo tatu, alafu hapa tunashuka nchi tatu na robo. Sawa. Kwa hiyo shingo hapa ukiliweka nchi mbili hapo unashuka nchi mbili na nusu. Shingo ukiliweka nchi tatu hapo unashuka nchi tatu na nusu. Kwa ndio hivyo. Sasa na shingo la shati ambapo kama ni la mtu mnene lazima shingo liwe la kuanzia nchi 18 hadi nchi 19. Sawa, kama ni mtu mnene, lakini kama ni mwembamba au ni wa hali ya kawaida natakiwa kuanzia 16, 17, mwisho 18. Ikizidi hapo itakuwa shingo itakuwa ni pana mno. Kwa hiyo hapa tumeweka nchi mbili na robo na robo tatu kwa nchi tatu na robo. Kwa hiyo tunakunja hivi.
Sawa, tunakunja duara, sio V, tunakunja duara. Sawa? Ikumbukwe hapa tumeweka inchi 1 na robo tatu hapa. Kwa hapa inchi 1 na robo tatu tunaanzia sasa kupima nini? Kupima bega hapa. Hapa ambapo tumeweka nini? Tumeweka huu mstari wa hii robo tatu. Au wengine wanaanziaga huku kabisa, lakini mimi napendelea sana kuanzia hapa. Kwa sababu gani? Hii hapa iliyobaki hapa zitapishana hizi. Zitapishana. Sasa tukianzia hapa vipimo vitakuwa vimejiminya. Kwa hiyo lazima tuanzie hapa ili huu mpishano ukipishana vipimo vyetu vibaki sawa. Kwa hiyo tunapima bega ni 17. 17 tukigawa mara mbili inakuja 8.5. 17 kuigawa mara mbili inakuwa 8.5. Sawa? Kwa hiyo 8.5 tunapima hapa 8.5. Unaweza ukaongeza kanusu kingine ikawa 10, ikawa 9. Hii nusu utakuja kuifidia, utakuja kuitoa baadaye muda wa kuhakikisha. Sawa. Na kidogo vipimo vya kike na vya kiume vina utofauti. Mwanaume vipimo vyake vinakuwa hivi, mwanamke vipimo vyake vinakuwa viko vimesimama kabisa wenyewe, vimenyooka, yani niseme vimenyooka, lakini mwanaume lazima viwe vimelala kidogo, kwa sababu hata kiuno cha mwanamke kiko hivi, cha mwanaume kimepinda. Kwa hiyo cha mwanaume kimekaa hivi, cha mwanamke kiko hivi. Kwa hiyo hata bega la mwanaume liko hivi, bega la mwanamke limenyooka. Kwa hiyo ndio maana hapa lazima tushuke inchi moja na nusu hapa. Lazima tushuke inchi 1.5. Kwa sababu mwanamke tungekata tu moja kwa moja hapa, lakini kwa mwanaume lazima tushuke inchi 1.5. Sasa hapo kwenye inchi 1.5 ndio inatoka huku inakuja hapa. Hakikisheni mna rula jamani. Kama ni lena au kama ni mwanafunzi unatakiwa uwe na rula, lakini kwa kuwa mimi nina uzoefu hata hii tunapimia hapa, haihitaji hadi niwe na rula kihivyo. Sawa, tunashusha hivi. Tayari unaona imeshuka hivi, bega ile limeshuka hivi la mwanaume. So tunashuka hapa, tunashuka kwapa. Kwapa tunaweka nchi tunaweza tuweka nchi 6 au nchi 7. Ukiweka nchi 6 lazima utakuja kufidia tena, utakuja kuongeza huku. Lakini mimi naweka nchi 7 hapa ili nisiongeze tena upande mkubwa. Sawa? Kwa hiyo kifua chetu sisi tumesema kifua chetu ni 40. Sawa? Kifua chetu 40, hii 40 tunaipima iko wapi 40? 40 hii hapa 10. 40 hii hapa. So lazima niongeze kidogo, nitakuja kuifidia tena baadaye. Naongeza kiasi gani? Naongeza nchi moja. Japo nimeongeza sana hivi, natakiwa tu niweke nusu. Sawa, niweke nusu, lakini nimeweka hivi ili kwa baadaye nitakuja nifidie vizuri. Lakini kama kitambaa ni kidogo au ni kichache au ni kidogo tuseme. Sorry, tuseme kitambaa kama ni kidogo lazima ufanye nini? Lazima uongeze tu nusu. Lakini mimi nimeweka nchi moja nzima. Kwa hiyo hapa una na rula yako tena unapima hadi hapa. Sawa? Kwa sasa hapa bega unalikunja hivi. Bega unalikunja hivi. Ili hapa ni bega. Sorry, kwapa, sorry, kwapa unalikunja hivi. Bega ili hapa na shingo ili hapa. Hapa ni mapishano ya nini? Ya vifungo. Hili ni shati la vifungo la mikono mirefu ndo tunaenda kufanya nini? Kushona. Kwa hiyo hapa tunakata. Sasa hapa siku kuna makutano hapa. Kwa hiyo hapa lazima tukate. Tumekunja hivi mara mbili. Kwa hiyo lazima tukate upande tuutoe. Hakikisha vipimo hii hapa inatakiwa uinyooshe na nini? Uinyooshe na pasi ili isikusumbue. Unatakiwa ukishakunja hivi nyoosha na pasi. Sawa, ndio maana inahitajika kwamba fundi lazima uwe na pasi. Fundi kama fundi lazima uwe na pasi. Fundi ambaye ni fundi mzuri lazima awe na pasi, kwa sababu pasi itaendelea kuboreshea vitu vingine pia. Hapa pia unakata. Usije ukakata upande huu ambao umekunja, hapana. Unakata hapa. Unajua mara ya kwanza ilikuwa hivi, tukakunja hivi. Kwa hiyo usije ukakata hii. Unakata hii. Acha nikupe mfano. Hapa lazima kwanza unaweka alama zile ili usipoteze vipimo. Unaweka alama hapa, unaweka alama na hapa. Sawa, eh? Kisha unakata hivi. Hakikisha uikate hivi ili kila upande hii nani ya kupishana ibaki. Upande wa kushoto ubaki, upande wa kulia ubaki. Sawa, eh? Hapa Hivi, sawa eh? Unaona hapa, hii hapa ya kupishania, na hii hapa unakuja unaivuta hivyo. Lazima uangalie ndani ni wapi na nje ni wapi, sorry. Lazima uangalie nje ni wapi na ndani ni wapi. Sasa hapa ndo itakuwa inapishana hivi. Sawa? Sawa sawa, itakuwa inapishana hivi. Hapa ndo itakapokuwa inapishana. Kwa hiyo kifungo kitakuwa kiko hapa juu. Vifungo vitakuwa viko hapa juu kwenda hivi. Na hili hapa itakuwa ndo shingo. Sawa? Kwa hiyo sasa kinachofuata hapa tukakate upande wa nyuma. Hii hapa hivi hapa ni vipande vya mbele vinakuwa vimeachia hivi. Cha kushoto, cha kulia. So tukakate upande wa vipande vya nyuma. Tukakate upande wa nyuma maana inakuwa ni mmoja wenyewe wa nyuma uachii. Sawa? Upande wa nyuma sasa huu tunakunja kama tulivyokunja kwa mara ya kwanza. Sawa? So hii hatukunji tena hapa hivi, hapana. Hii hatukunji hapa. Hii tunaiacha hivi hivi kama ilivyo. Sawa? Tunaiacha kama ilivyo. Baadaye sasa tunakuja kuchukua upande mmoja huu wa huku tunaweka juu. Sawa? Tunaweka juu. Ingekuwa ya kike tungesogeza hivi ili iache nani ya zipu huku, lakini kwa kuwa ni ya kiume haina zipu nyuma wala haihitaji kuacha mshono wowote au upande wowote huku nyuma. Kwa hiyo hapa sasa, hapa unasogeza kabisa hivi. Sawa, unasogeza hivi ili ifiti kabisa huko. Kwa sababu kipimo hapa ni huyu hapa. Huyu wa mbele ndo anakupa sasa vipimo ambavyo viko sahihi, kwa kuwa yeye ndo umempima kwa uhakika. Sawa, eh? Ndio maana unaona napitisha mkono hivi, napiga pasi ya mkono hivi kwa kuwa kitenge kinyooke. Lakini kama una pasi lazima upitishe pasi kabisa ili kinyooke vizuri. Kwa sababu sina pasi mimi nafanya tu kulaza hivi, lakini wewe utakaposhona ili uwe fundi mzuri lazima upitishe pasi. Sawa bwana? Uwe fundi mzuri lazima upitishe pasi hapo. So yeah. Baada ya hapo sasa, sawa, baada ya hapo kuna shati huwa haipo kwamba kama nguo ya kike yenyewe huwa vimelingana vyote hivi, vimelingana. Sawa, vimelingana hivi kwenye bega, lakini ya kiume lazima ishuke, bega lazima lishuke kidogo. Sawa? Kwa hiyo lazima mshono wa bega ule ushuke kidogo. Kwa hiyo ili ushuke unafanyeje? Hapa lazima tuzidishe. Wengine wanazidishiaga huku juu, lakini mimi napendelea sana kuzidishia huku chini. Hapa tuna wapo wanaozidisha nchi 3, mimi nawekaga nchi 2 na robo 3. Sawa? Nchi 2 na robo 3, huku pia nchi 2 na robo 3. Kwa hiyo sasa hii hapa inaanzia hapa. Inaanzia hapa hivi. Sawa? So inakuja hapa. Sawa? Kwa hiyo ikishafika hapa kama hivi ilivyo hapa, huku tunapima huku tumeweka nchi 2 na robo 3. Lazima tupime ile nchi 2 na robo 3 hapa. Tupime nchi 2 na robo 3 hapa kwenye shingo. Sasa huku tumeshuka nchi 3 na robo. Kwa hiyo sasa hichi ni cha nyuma, hichi ni cha nyuma, hatuwezi kushuka tena nchi 3 na robo. Lakini ingekuwa ya kike hata ukishuka inchi 3 na robo, wao wanaonyesha mgongo, wanawake wanaonyesha migongo wengi, wanapenda mgongo uonekane, lakini mwanaume mgongo huwa huonekani. Sasa tunafanyeje ili mgongo usionekane? Tunapima hapa nchi 1 au nchi 1 na robo. Sawa, tunashuka hapa, hapa si ndio imeanzia hapa. Kwa hiyo tunashuka nchi 1 au nchi 1 na robo. Sawa, hii nchi 1 na robo tunakuja tunapita hivi. Tunapita hivi hadi mwisho. Kwa hiyo sasa utofauti hapo kwamba ya kike ingeshuka hadi huku chini, ya kiume inaishia hapa juu juu hapa. Sawa, imeishia hapa juu juu kwa kuwa mwanaume haonyeshi nini? Haonyeshi mgongo, lakini mwanamke yeye anaonyesha hadi mgongo. Kwa hiyo ukisha hivyo vipimo vya upande wa nyuma sio vingi sana. Ni hapa tu unaongeza hapa ile nchi 2 na robo 3 na hapa napo unapima hapa basi. Lakini kinapokupa muonekano wewe, kinapokupa ile taswira ya kitambaa cha nyuma inakuwa hichi kitambaa cha mbele. Kwa hiyo hapa tunakata hapa. Sawa. Hadi hapo hivyo umemaliza kufanya nini? Umemaliza kukata shati la kitenge. Sawa? Kwa hiyo sasa tukifunua hivi inakuwa hivi. Kwa hiyo huyu hapa huyu Atakuja hivi. Sawa? Huyu hapa atakuja huku na huyu hapa huyu atakuja huku. Sawa? Atakuja. Tutaenda kuangalia vizuri muda siku ya muda ukifika kwenye kushona utaona vizuri. Sawa? Kwa hiyo pale nilipokuambia kwamba bega la mwanaume linashuka ni hapa hivi. Lazima ishuke hapa na huu, sawa, lazima ishuke hivi na lazima ishuke hivi. Sawa, unaona sasa? Kwa hiyo bega la mwanaume linakuja hivi, linaenda hivi. La kike lenyewe linakuwa limekaa hivi. Sawa, utofauti. La kike linakuwa limelala hivi, la kiume linakuwa limepanda kama limepandisha kama V fulani hapa. Kwa hiyo hii hapa ni shingo. Shingo ili hapa, hapa lazima zipishane. Yaani kivyovyote, fanya vyovyote ujuavyo, hapa lazima zipishane. Kivyovyote vile hapa lazima zipishane. Sawa eh? Hapo hivyo zimepishana na hapa imepishana. Kwa hiyo ni rahisi sana kukata shati la kitenge. Na huu ni mtindo wa kwanza wa shati ambao ni shati la vifungo. Lakini baadaye tutakuja kuangalia kati la shati za kutoboa hapa, shati la kuwekea sijui zipu huku, shati la nini na nini, tutakuja tuangalie hapo baadaye. So kinachofuata hapa ni kukata mikono ya shati. Hapa tumemaliza kukata shati, vitambaa vyake hivi. Shati ina vitambaa vitatu, vya mbele viwili na cha nyuma kimoja. Kwa hiyo ni kukata mikono. Sawa? Kukata mikono. Hapa tunakunja tena, lazima tukunje tena hivi kwenye ukataji wa nini? Kwenye ukataji wa mikono. Lazima tukunje tena mara mbili hivi. Alafu tuje tena tukunje mara, yani jumla tukunje mara nne. Sisi tumekunja mara ya kwanza, sasa tumekunja mara ya kwanza, na tunakunja tena mara ya pili. Sawa? Tuko sahihi hapo, tumeelewana kwamba tumekunja mara ya kwanza hii hapa. Hii hapa tumekunja mara ya kwanza. Kitambaa hiki hapa tumekunja mara ya kwanza. So lazima tuje tena tukunje mara ya pili. Tunachokitafuta hapa, tunatafuta mikono, na hii tutaikata ni ya mikono mirefu. So tunakunja tena kwa mara ya pili hivi. Sawa? Kwa hiyo jumla hapa kuna vitambaa vinne. Sawa? Jumla hapa kuna vitambaa vinne. 1, 2, 3, 4. Sawa? So tunahakikisha kama ni una pasi, yani lazima pasi ni muhimu sana kwa fundi. Fundi ili uwe fundi, pasi ni muhimu sana. Sasa fundi wa nguo za kiume, shati, suruali, koti, na mengineyo huko, lazima uwe na pasi. Na kitu kingine nilikuwa sijawaambia, hii chaki ya fundi lazima iwe na chongo hivi, iwe imechongoka hivi, kwa sababu unapopima vipimo vile viwe sahihi. Lakini ikiwa butubutu hivi, utakuwa ukiufanya hivi unafikiri hapa ndio imeishia labda nchi 6, kwa hiyo utakuwa umezidisha nchi 6 au umepunguza hiyo nchi 6. So tukate mkono. Mkono wetu sisi ni 22.5. Sawa, 22.5. Kwenye shati kuna bapa hii, hebu angalia, kuna bapa hili hapa. Kuna bapa hili hapa. Kwa hiyo lazima ili bapa tulitoe kwanza. Tunafanyaje kulitoa ile bapa? Inategemea bapa utaliweka la kiasi gani. Unaweza ukahitaji liwe la nchi 2 au liwe la nchi 2.5. Kwa hiyo sasa kama liwe la nchi 2.5 tunapimaje? Tunatoa hii nchi 2.5, tunaitoa. Kwa hiyo hapa hivi tumeitoa nchi 2.5, hii hapa imeenda chini huku, imetoka. Kwa hiyo tunaanzia sasa vipimo vyetu hapa kuja chini. Nguo yetu ni, mikono yetu ni 22.5. Kwa hiyo iko hapa hivi 22.5. Hapa tunaongeza nchi moja ya kushonea. Sawa? Tunaongeza nchi moja ya kushonea. So tunaenda kufanya nini? Tunaenda kupima nini? Tunaenda kupima kwapa. Kwapa letu litatupima tuweke nchi 10.5. Tumeweka nchi 10.5, japo ilitakiwa tuweke nchi 9, lakini tuweke nchi 10.5 ili lisije kuwa dogo. Ukishaweka nchi 6 hivi, nchi 10.5 hivi, hapo unashuka nchi 3 au nchi 3.5, inategemea utahitaji kushuka nchi ngapi? Nchi 3 au nchi 3.5. Sawa? Mimi nimeshuka nchi acha nishuke na mimi nchi 3.5 hiyo hiyo. Nimeshuka nchi 3.5. Sawa? Kwa hiyo sasa huku upana wa chini ni 9. 9 hii hapa, 9 hii hapa. Hapo unatakiwa uongeze nchi moja.
Sawa, unatakiwa ongeze inchi moja au inchi moja na nusu. Kwa sababu gani? Kuna nguo zingine kuna nguo ina hii linda hii. Kuna linda hapa. Nguo shati la kitenge lina linda. Zingine huwa ni linda mbili, wengine linda moja. Hii hapa ni linda moja, lakini unaweza ukaweka linda mbili, sio mbaya. Kwa hapa lazima uongeze inchi moja na nusu au inchi moja. Mimi naongeza inchi moja, nitaweka linda moja, naongeza inchi moja. So hapa tumeshashuka 3 na nusu hii hapa. Kwa hiyo sasa vipimo vyetu vinatokea vitoke hapa, inatoka hapa, tunakunja nayo moja kwa moja hadi hapa tulipoishia. Sawa? Sijui tuko sahihi, sijui tunaona kinachoendelea hapa. Unakunja nayo moja kwa moja hivi. Sawa? Baadaye hapa ukiwa na rula unanyoosha tu hivi. Ukiwa na rula unanyoosha moja kwa moja hadi hivi. Sawa? Nadhani tuko sahihi kinachoendelea hapa. Hapa unatakiwa sasa uichonge hapa, unaichonga wewe kwa baadaye. Mkono unatakiwa unahitaji mkono wako uweje. Sawa, mimi nataka wa kwangu uwe hivi. Usinyooke moja kwa moja, lakini uwe hivi. Sawa? Kwa hapa tayari tumeshachonga vizuri. Sawa. Hadi hapo tunakuwa tumemaliza kufanya nini? Kupima mkono, tunaukata. So tumeshakata. Kwa hiyo baada hapo unafanya unageuza hivi. Unapogeuza hivi unapima. Sawa, unapima. Hapa unaweza ukapima inchi moja na nusu au inchi moja na robo. Tuweke inchi moja na nusu, wengine wanaweka hadi inchi 3 hapa. Sawa, wengine wanaweka hadi inchi 3 hapa. Sawa, lakini mimi napendelea sana kuweka inchi 2 na nusu au inchi moja na robo tatu. Sawa, napima hapa inchi moja na robo tatu, alafu hapa napima inchi 3 kushuka hivi. Sawa, napima inchi 3 kushuka hivi. Kwenye huo mstari wa inchi 3 nakata, nachana hapa yani. Nakata hapa. Nakata hapa. Unaweza ukauliza nimekata hapa kwa niaba gani? Nimekata hapa afu na hapa naiweka kama hivi. Sawa, naiweka kama hivi. Nimekata hapa kwa niaba kwamba hii hapa. Unaona hii hapa hii. Hii hapa lazima iache uwazi. Shati lote lazima liache uwazi hapa. Kwa hiyo ndio huu uwazi utakao kuwepo hapa. Sasa tukipima, tukija tukipima huu mkono wetu haujatosheleza 20 ngapi? Haujatosheleza kwenye 22 na ile nani ile 22 na nusu. Kwa sababu gani? Kwa sababu huku tutaongeza ile inchi 2 na nusu itakuwepo huku. Na ile inchi moja ya kushonea na yenyewe pia itakuwa imeongezeka hapo. Kwa hiyo jumla itakuwa ni 24. Sawa, 24 itakuwepo hapa. Sawa sawa, 24 itakuwepo hapa. Kwa hiyo hii 24 tuna hizi tatu hapa, hii moja na nusu hii itaminywa wakati ule wa kushona. Huku unaweza ukachukua kirobo tatu cha kushona au kinusu, kuna kirobo tatu cha kushona au kinusu. Kwa hiyo hadi hapo tumemaliza kukata shati la mikono mirefu. So kama utakuwa na swali lingine, masomo haya yatakuwa ni endelevu. Kama utakuwa na swali utauliza chini hapo, utakuja kujibiwa kwenye video inayofuata ya ukataji wa shati. Na labda makelele yalikuwepo mengi kwa kuwa labda tulikuwa sehemu sahihi au salama. Kwa sehemu yoyote ambayo hujaelewa chochote unaweza ukauliza. Usikose kusubscribe, na masomo haya ni masomo endelevu, nguo za kike na za kiume tutaziona hapa kwa Rabaone TV. Nikukaribishe tu, tukutane video inayofuata mafunzo.